Uwepo wa kocha mpya ndani ya klabu ya Young Africans, Miguel Angel Gamondi. Takwimu ama data zinaonyesha kwamba ni kocha ambaye anapenda mpira wa kasi, mpira wa kukimbia, mpira ambao una kasi ndani yake. Vipi kwa upande wa Kibabage? Yeye staili yake ya kucheza na staili ya mwalimu ambayo inatajwa, ataweza kuendana na mpira wa kasi ama yeye mpira wake upoje kwa upande wa Kibabage?
Unajua tunavyoongelea falsafa za soka, kuna vilabu ambavyo vina falsafa zao ambazo ziko stagnant, static, hazibadiliki. Yani hazibadiliki. Wewe kocha ndo utatakiwa uje uingie kwenye mfumo wetu. Kwa mfano ukienda Barcelona, tic-tac football, yani wewe kocha utatakiwa uje uende na hichi tunachokitaka sisi. Wewe ubadilike. Si ndio? Ukienda sijui ile migegen pressing ya Kijerumani, uje utupe staili hiyo. Wewe ndo uje uende na sisi. Sasa timu zetu nyingi za ukanda especially wa Afrika, ukisema falsafa ya timu mara nyingi ni vigumu sana kuipata moja kwa moja, kwa sababu makocha ndo wanakuja wanakuamulia. Ndio maana Yanga miaka nenda rudi walikuwa wana mpira wa kasi sana, hasa wa kutumia kwenye flanks, kwenye mawings. Ndio maana Lunyamila alishaini sana Yanga, Saidi Maulidi SMG alishaini sana Yanga, Mrisho Ngassa alishaini sana Yanga, akina Mwashiwi alishaini Yanga, Msuva alishaini Yanga, mpaka hichi kizazi cha hapa kati kabla ya Nabi walikuja mpaka kina Tuisila, si ndio? Lengo ilikuwa ni kumiti na standard ya Yanga ni kasi, hasa kwenye maeneo ya pembeni, si ndio? Lakini kaja Nabi, si alibadilisha kila kitu. Yanga ikageuka kabisa, inacheza football ile ambayo Simba ndo walikuwa wanaicheza zamani. Miliki mpira, mpira unatoka usugue nyasi, pasi fupi ziwe nyingi, tu dominate mchezo. CAF Champions League karibia mechi za makundi, mechi mbili tu ndo hawakudominate possession. Sasa ile ya Mazembe hapa possession ya asilimia 50 kwa 50. Lakini zilizobakia zote ugenini na nyumbani walikuwa wao ndo wanadominate, wanatawala mchezo. Ni kitu ambacho hakikuwepo Yanga kwa muda mrefu, zaidi ya alivyokuwa kocha Hans van der Pluijm, kocha wa Singida Fountain Gate kwa sasa. Ile Yanga wanaita kampa kampa tena ya kina Kamusoko, kina Niyonzima, kina Ngoma at least. Sasa kwa mujibu wa kocha Gamondi na of course kwa Amerika ya Kusini wana intensity ya hali ya juu. Yani intensity kwa maana ile nguvu ya mchezo, energy, nishati, speed, watu wanakimbia, ni uhalisia. Yanga ilipofikia imeshacheza mechi za aina hiyo sana kwenye CAF na speed ulikuwa unaiona. Intensity ile ukubwa na ubora wa mchezo unapotakiwa kuwa. Kwa hiyo Kibabage sina shaka, kwa sababu eneo kwanza analocheza ni eneo ambalo tabia ya namba moja ya eneo hilo, mchezaji anayecheza eneo hilo lazima uwe na kasi. Huwezi kucheza fullback ama wing kama hauna kasi, hauna flexibility kwa maana unyumbulifu, hauna stamina, kwa sababu ni eneo ambalo ka space unachokuwa nacho kati ya chaki ya mpira kutoka kwenye zile touchline na ndani, space ni ndogo.
Lazima uwe na kasi, yeah.
Kwa hiyo uwe na stamina na uwe na footwork. At the same time unapoelekea mbele distance ni kubwa, unatakiwa ulikave eneo lote. Na mafullback wa kisasa unajua, yani ili uwe fullback wa kisasa mashabiki wenyewe wanafahamu, na sasa hivi wanaofahamu sana mpira. Ukiwa fullback unaishia katikati, ya bwana hatumuelewi huyo, yani wanakukaangia chips mapema tu. Unaishiaje kati wakati tumezoea fullbacks wetu wanafika mpaka kwenye box la mpinzani. Nafikiri ni character, ni tabia ambayo Kibabage, naam, na of course sina shaka kwa Kibabage atakachopaswa kukiongeza kwa mimi the way huwa anavyomuona Kibabage, siamini kama duniani kila binadamu ameumbwa hivyo, kuwa mgumu, kuwa tafu.
Lazima winga au nani wa pembeni uwe naye.
Sio kila mtu. Kuna watu wanaweza kashinda mazoezi miaka nenda rudi gym asubuhi mpaka usiku, lakini asiwe katika physical presence ile. Sio kila mtu, sio kila mtu. Ndio maana Maradona wakati watu wanamzungumza Messi wanasema inabidi aende gym kamwili chake kadogo, aliwaambia kwani anaenda kucheza ndondi, si anacheza football? Kwa hiyo hata yeye Kibabage labda eneo kubwa ni kwa kocha wa viungo, physical trainer, kocha wa fitness, si ndio? Kuboresha kwenye eneo la physique, kwa sababu anaitumikia timu ambayo itakuwa na mashindano mengi sana. Wakati timu zingine zitakuwa zina ligi kuu na FA basi wamemaliza, na zile zinazoalikwa labda kwenye mashindano kama Mapinduzi, basi yeye atakuwa na NBC, atakuwa na FA, Mapinduzi kama watakwenda, atakuwa na CAF Champions League, si ndio? Atakuwa na mechi za timu ya taifa, si ndio? Atakuwa na mechi za kirafiki zile unakuta ligi imesimama. Kwa hiyo lazima eneo la physique. Na physique of course inafanyika wakati wa pre-season na ndo of course wanaelekea huko. Kwa hiyo very sure.
Na ameungana na timu kwenda Malawi.
Kwa hiyo nafikiri eneo hilo Sina shaka naye sana, lakini lazima aongeze level ya fitness kwa sababu atakuwa anakwenda kwenye timu ambayo inahitaji intensity zaidi ya alipotoka. Inahitaji kutoa, kama ni ulikuwa unatoa labda 50% uende ukatoa 100%. Kila siku utakuwa unavuja jasho la kiwango kile kile, kwa sababu uko katika timu ambayo ina demand performance yako kwa kiwango kile kile kila siku. Kwa hiyo sina shaka na hilo, na uzuri kwa sababu ameshacheza chini ya makocha wengi tofauti tofauti, tena wengine ni wa kigeni, ndani na nje ya nchi. Nafikiri kumiti na zile mahitaji ya mwalimu sio kitu ambacho mchezaji wa kiwango cha yeye, kwa sababu tayari yule ni professional player, tayari yule ni mchezaji wa kulipwa, ni mchezaji ambaye tayari ana ueledi wa namna football inataka nini. Sina shaka naye.
Mashindano ya kimataifa ameshacheza. Kama rekodi zangu zipo vizuri, kuna mechi moja ya timu ya taifa kama ilikuwa ni kufuzu AFCON bila shaka. Alicheza juu ya Mohamed Hussein Zimbwe. Maana kama winga. Hii ndio maana imenipa nafasi ya kuuliza swali kwamba alicheza kama yupo 2 in 1. Kushambulia tunaweza, lakini pia akikaa kwenye namba yake ya asili yupo vizuri. Maana ile kasi ile anayo sasa hivi.
Ya sahihi, na nafikiri ilikuwa ni mechi dhidi ya Algeria ambayo nafikiri ilikuwa ya kufuzu, ambayo tulifungwa 2-0 hapa kwa Mkapa.
Yeah, bila shaka.
Kama unakumbuka kuna faulu alipiga Yusuf Belaili wakati tunafungwa bao la kwanza. Ya, nafikiri ni mechi ambayo alikuwa anatumika katika staili ambayo kwa wafuasi wa EPL walioifuatilia Tottenham Hotspur kitambo ile ya kocha Harry Redknapp, iliwahi kutokea wakati Benoit Assou-Ekotto alikuwa fullback, alipata majeraha. Kwa hiyo Gareth Bale yule Bale alipita Real Madrid pia, sijui na Spurs, alitoka Southampton akawa ameenda pale, ndo akawa replacement ya Benoit Assou-Ekotto. Alivyopona Ekotto akakuta Bale tayari ameshachanganya. Harry Redknapp alichokifanya ni Bale sogea juu, cheza kama winga ya kushoto, afu Assou-Ekotto rudi kwenye namba yako primary kabisa. Kwa hiyo aliwahi kufanya hivyo Nickson Kibabage, na anaweza footwork aliyokuwa nayo, game reading, namna ambavyo anaweza kulitumia eneo la half ya mpinzani, ile nusu ya mpinzani, kwa sababu kila mchezaji amebarikiwa. Kuna wachezaji wengine huku nyuma kwenye half yake unaweza usione ufanisi, lakini mpira unapotua sasa kwenye nusu ya mpinzani ndo unaona sasa mshahara anakula kwa sababu gani, ndo unaona sasa kwa nini alisajiliwa kwenye klabu husika. Kwa hiyo nafikiri anaweza akatoa faida hizo, na ndio maana tulisema maeneo makubwa matatu ambayo Kibabage anaweza akaya offer kwa Yanga kwa kuyasummarize: fullback wa kushoto atakupa kwa ufanisi, wingback kwa maana ya uwezo wa kuattack na kurudi, especially katika mfumo wa mabeki watatu, unakuta za 3-4-3 au 3-5-2, lazima muwe na wingbacks ambao wanakuwa kama pulley system, yani inavyokwenda na kurudi, panda shuka, kama bendera inavyopandishwa, kuna kamba moja inapanda moja inashuka. Sasa mchezaji anatakiwa kuwa vile, na nafasi ya mwisho ndo wing, lakini kwa uwezo wake kocha anaweza akagundua kitu cha ziada. Ndio hapo tunaposema sasa kocha anakwenda extra mile kuongeza kitu gani kipi anachokiona kwa mchezaji, kwa sababu kocha anapokaa haangalii tu mfumo tutashinda vipi. Kuna mchezaji anamuona, angalia huyu, kumbe naweza nikamtumia kwenye labda viungo juu ya kiungo wa ulinzi, manamba nane wawili anaweza, labda kwa sababu passing yake iko vizuri, labda kwa sababu ana jicho zuri la kupiga pasi za mwisho, labda uwezo wa kucontrol mchezo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa aka apply hata namba karibia 4 5, na kwa sababu ya umbo lake, the way ambavyo amecheza, the way ambavyo amejijenga, unyumbulifu ndio unamfanya mchezaji aweze kutumika kwenye maeneo tofauti. Kwa hiyo maeneo matatu bado anaweza kuifavor Yanga kwenye kiwango kizuri tu.
Godlisten Muro, tumalizie na hili. Kibabage sasa ni rasmi anakwenda kucheza Young Africans. Namba 3 fullback wa kushoto. Bila shaka pale yupo Joyce Lomalisa Mutambala na David Bryson, imepatia.
Uko sahihi, kwa sababu hakuna taarifa yoyote mpya kuhusiana na uhamisho wa mchezaji yoyote kati ya hawa wawili, na hatuwezi tukasema imeisha kwa sababu ulisema, si unajua sasa hivi kuna ligi inaendelea kubwa sana, yani kuna dabi.
Wausu wao. Bado thank you zinaendelea.
Unajua ukitaja dabi bora utasema Super Clasico ya Boca Juniors na River Plate ya Argentina. Utataja Intercontinental Derby ya Galatasaray sijui na Fenerbahce, sijui utataja El Clasico, lakini kuna dabi sasa hivi kati ya Thank You versus Welcome, unajua, na bado hazijaisha. Kwa hiyo hatuwezi jua kama kutakuwa kuna uhamisho utatokea, lakini so far kwa timu ilivyo kwa sasa ni Bryson pamoja na Joyce.
Joyce Lomalisa Mutambala. Swali langu lipo hapa. Ambaye ameonekana ana dominate sana namba ile ni Joyce Lomalisa Mutambala, na ndio alikuwa na game time kubwa zaidi ya David. Kuja kwa Nickson Kibabage bila shaka ni kutaka kumpa changamoto nyingine Joyce Lomalisa Mutambala ili tuone nani ata produce kikubwa zaidi ya mwenzake.
Kunakuwa kuna kamjadala hapa. Joyce Lomalisa anakwenda kukutana sana Kibabage. Utofauti wao utakuwa upo sehemu gani? Kwa sababu tunajua hatuwezi tukafanana kila kitu wachezaji. Tofauti wao utakuwa upo wapi? Na kwa upande wako unaiona nafasi ya moja kwa moja ya Nickson Kibabage pale Young Africans mbele ya Lomalisa?
Ya, swali zuri sana Jadu. Unajua huyu Kibabage haendi tu kutoa upinzani kwa Joyce Lomalisa, japo tutarudi kumzungumza vizuri.
Okay.
Unajua Kibwana Shomari amekuwa pia akitumika katika mbavu zote mbili, kulia na kushoto, na kuna wakati inabidi atumike kushoto wakati timu inapotaka kuwa na simenti zege kweli kweli. Kutamwona Jobu kulia, Kibwana kushoto, katikati ya Mwamnyeto na Baka. Amefanya sana hivyo na alivyokuwa Nabi. Sasa bahati nzuri ni kwamba Nickson Kibabage anakwenda upande ambao mguu wake ambao ndio dominant, mguu wake ambao ndio strong foot, mguu wake imara anaotumia ni wa kushoto. Anakwenda kule ambapo David Bryson ameshindwa kutoa upinzani mkubwa. Unajua unapoona mpaka fullback anayetumia mguu wa kulia analetwa upande wako wewe baada ya wewe kushindwa kutoa upinzani kwa fullback ambao anaonekana ndio kiongozi kwenye eneo hilo, maana yake kuna eneo ambalo mchezaji ameshuka. Na mimi bado pia nina shaka na iwaza sana nafasi ya Bryson kwa sababu amesajiliwa defender mzawa, na kama ni mzawa maana yake ni nini? Anakuta kuna mzawa mmoja ambao ameshindwa. Kwa hiyo bado nafikiri kwa sababu dirisha la usajili linaendelea, tunaweza tukajiandaa na chochote kuhusiana na mtu kama David Bryson.
Thank you bado.
Lazima tuwe wazi. Kama tunaweza tukawa wazi kuzungumzia timu za wenzetu Ulaya huko, sijui Arsenal, Madrid, kwa nini tusiwe huru kuzungumza nyumbani? Kwa hiyo nafikiri ni mtihani namba moja kwanza kwa David Bryson. Na nafikiri hata usajili wa Kibabage huenda hata Bryson alivyotazama ameshtuka. Namba moja. Kwa Kibwana naweza nisiwe na shida sana kwa sababu yeye bado ana eneo lake la kujidai ambao upinzani wake mkubwa ni kwa Juma Shaban, lakini pia kumbuka siku hizi Jobu pia anapelekwa kule. Kwa hiyo pia wana vita yao tofauti. Lakini specifically sasa kwa maana ya battle itakayo kuwepo kati ya Joyce Lomalisa pamoja na Kibabage, nafikiri tofauti ule mstari mwembamba unaowatenganisha wao ni level ya uzoefu kati ya Joyce Lomalisa na Kibabage. Sababu Joyce Lomalisa akiwa Association Sportive Vita Club ama Les Dauphins Noirs kwa maana ya wale Black Dolphins AS Vita Club, ameshacheza kwa kiwango kikubwa sana mpaka finali. Kwa hiyo ana finali mbili sasa hivi kubwa, akiwa na AS Vita Club na akiwa na Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekomaa, hana pressure. Popote Afrika yeye anatwanga. Yaani pressure ya mashabiki anaijua. Yaani mchezaji ambaye friji lake linapooza katika nyakati ngumu. Sasa anakutana na kijana mdogo ambaye hapa kocha atapima nani yuko kwenye best performance. Bahati nzuri mpira hauchezwi uvunguni, hauchezwi sebleni, uko hadharani.
Kila mmoja anaona.
Kila mmoja anaona. Dogo mechi 10 za mwanzo ametwanga, yuko vizuri. Unafanyaje? Unampa nafasi. Kwa sababu hatupei nafasi kwa sababu kacheza mechi nyingi, ni mzoefu, ana umri mkubwa. No thank you. Uwanja wa mazoezi kule training ground ndo kunapotoa matokeo ya wiki nzima. Weekend itakuwaje? Sababu kocha anashinda na wachezaji Monday to Friday. Jumamosi ni mechi, Monday to Saturday, Jumapili ni mechi. Yeye ndo anaona ile performance. Lakini at the same time kikubwa atakachovuna yeye vitu viwili vikubwa. Ushindani wake na Joyce Lomalisa utamuongezea performance yake, standard yake, kiwango kitakuwa. Lakini namba mbili, ana vitu vya kujifunza kutoka kwa Joyce Lomalisa. Ana vitu ambavyo atavitazama kwa Joyce Lomalisa. Na wakati mwingine sio tu uwanjani, kuna watu wanavyowatazama wachezaji wenzao ambao wamewatangulia ndani ya kikosi kimoja, kwa maana ya kuwatangulia kiuzoefu na nini, huwa wanaangalia hata routine. Huyu mtu routine yake ikoje, daily routine, mtiririko wa matukio yake kila siku ikoje. Labda mwenzako huwa anawahi nusu saa kabla ya timu, anafanya mazoezi ya fitness. Labda mwenzako saa 4 kamili amelala. Labda mwenzako tabia ya chakula chake, hali vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta, ndio maana ameendelea ku maintain labda speed yake, mwepesi, unyumbulifu. Kwa hiyo wewe utajaribu kuchunguza vitu vidogo vidogo ambavyo unaviona kwake. Kwa nini yuko katika labda age hii, katika umri huu, lakini standard yake iko vile vile? Kwa nini mechi kubwa huyu jamaa anakuwa amepoa, yuko smart kwenye game? Nini waga anakifanya kwenye michezo mikubwa? Nini anakifanya kwenye michezo ya kimataifa? Kwa sababu utapewa mechi moja ya kimataifa, mwenzako majeruhi, mwingine labda ana kadi ana adhabu, bwana wewe ndo unaenda kutubebea mzigo wetu kwenye upande wa kushoto.
Ndio kilichomtokea Ali Salim, ni kukatisha samani. Kilichomtokea Ali Salim kwenye mechi dhidi ya Young Africans.
Excellent, excellent kabisa, kwa sababu nani alijua Ali Salim kuna siku Manula atakuwa majeruhi, Beno hachezi, utapewa mechi ya dabi, utapewa mechi ya Wydad Casablanca, si ndio? Utapewa sijui mechi za kina EF za Azam, mechi ya nusu finali ya FA, sio? Kama hakuwahi kujiandaa ndo unakuta pressure kubwa. Lakini tegemea unapokuwa ndani ya kikosi, anytime, any day utakutana na mazingira ya aina hiyo na itabidi ukabiliane nayo. Kwa hiyo nafikiri kwake yeye ushindani hauepukiki, ndio maana kila position ina watu wawili wawili. Kwa wewe the way unavyojifungia kwenye chimbo lako ambalo limejificha, unavyoingia msituni, sisi utatuletea matokeo, uta make things happen, tutaona uwanjani. Bwana wewe, kwani Shabalala ilikuwaje kwa Simba Sports? Alikuwa na kina Ashant Kwasi, sijui kakutana na watu wengi sana kwenye namba yake. Lakini nilikuwa naangalia video zake, unakuta yuko bichi saa 12 anakimbia na matairi kajifunga. Kumbe alikuwa anatafuta level, alikuwa anatafuta heshima yake ambayo leo hii ndio unaona bwana, mbona kule wanashindwa kumtoa? Sio wanashindwa kumtoa, rutini yake inamsababisha aendelee kuwa na standard ile ile kila siku. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwanza ndani ya ushindani wa kikosi, nyakati za rotation kwa mwalimu ni rahisi. Wote mko katika standard, wote mnautaka, wote mna demand, bwana mimi naitaka hii namba. Ni best, ni faida waga kwa mwalimu. Kwenu nyie unaweza bwana nimepata game time chache, mwenzangu yuko bora. Leo niko bora, yeye yuko bench. Kwa mwalimu ni faida, kwa timu ni faida, kwa matokeo ya timu na mafanikio ya timu ni faida. Na ndio maana msimu uliopita Young Africans hakuna aliyekuwa na uhakika 100% ya kuanza. Kuna mechi Mayele alianzia nje, unakumbuka?
Yeah.
Kuna mechi alidaka Metacha Mnata, unakumbuka? Kwa hiyo ukishakuwa na kikosi cha aina hiyo, my friend, mafanikio hautakuwa unamhitaji tena mchezaji mmoja ama position fulani ya uwanja ya kikosi ndio huwa inatusaidia kupata matokeo.
Kwa hiyo nilivyokuelewa hapo pia kingine kitakachomtofautisha ni nani atatumia muda wake mwingine kujifua zaidi. Kwa hiyo yale tunasema jitihada za mmoja mmoja, jitihada binafsi.
Binafsi ya jitihada kabisa, yani individual efforts, jitihada binafsi ndio kitu ambacho tunasema ndio ule mstari mwembamba utakayemtofautisha bora kwenye namba yake dhidi ya ambaye sio bora kwenye namba husika. Hakuna uchawi wala ndumba. Sawa, imani zipo na tunaamini zinafanya kazi, lakini end of the time football is a physical game. Tengeneza physicality, uwezo wako wa kiumbo, tengeneza technicality, uwezo wako wa kiufundi, tengeneza game intelligence kwenye akili yako, namna ya kuread mchezo, be a team player, kuwa ni mchezaji wa kitimu. Finally hakuna kinachoshindikana. Naam.
Bwana Muro, mimi nikushukuru sana kwa muda wako ambao tumezungumza mengi.
Ni kweli kabisa Jadu, na pia niwashukuru pia Mpenja, tunashirikiana sana, kina Latifa, wakina Diego, wewe pia. Kwa hiyo nafikiri tumekuwa na wakati mzuri, na kama siku zote ninavyosema, sisi hatuna umbea mwingine wote zaidi ya football.
Football.
Ya hapa ndipo tukijiwe chetu sasa tutafanyaje? Tumeupenda wenyewe, acha tuuzungumze, acha tuenjoy. Na mimi si tu kuwa mchambuzi, ni mpenzi kweli kweli wa football. Ni mdau kweli kweli wa football. Ndio maana mimi ni moja kati ya watu wachache katika lile kundi la walioupenda mpira kabla ya timu, mimi nipo. Ndio maana mimi mechi ya Yanga yuko kwenye best performance na enjoy. Simba yuko kwenye best performance na enjoy. Azam yuko, kwa sababu I like good things. Yani chochote kizuri kuhusu mpira mimi nakizungumza.
Tulifungua kipindi kwa Mwestars, tunaaganaje?
Tunasema adios amigos, maana yake bye bye friends, ama unaweza kusema hasta la vista, yani mpaka tutakapokutana tena, ama hasta luego, mpaka tutakapokutana, hasta mañana, mpaka kesho. Kwa hiyo zote unaweza ukazitumia, lakini adios amigos maana yake bye bye marafiki. Adios amigo ukiwa mmoja, ama adios inatosha.
Adios, Godlisten Muro.
Adios, adios para ti también.
Bwana, huyo ni Godlisten Muro. Tumezungumza mengi ya kimichezo hususan ama kwa ukubwa ni kuhusiana na swala zima la mchezaji Kibabage ambaye ni zao jipya sasa la klabu ya wananchi Young Africans ambaye ametambulishwa hapo jana usiku mkubwa na tayari amekwisha wasili na kikosi kuelekea kule nchini Malawi kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet. Ni matumaini yangu tangu ulipotusikiliza mpaka hivi sasa kuna kitu kikubwa umejifunza kutokana na hichi ambacho tumekizungumza mimi Jadu pamoja na Godlisten Muro, lakini aliye nyuma ya kamera ni Bruno ambaye amekuhakikishia kwa muda wote huo unapata picha ambazo ni angavu, yani HD. Hii ni Mpenja TV. Muda wote tunazungumza michezo, lakini nguvu kubwa ni kukumbusha tena tunapewa na Bob Park Latest Movies and Series. Hawa wanapatikana Kinondoni Studio, Dar es Salaam pamoja na Sinza madukani. Mwanza, mtaa wa Ghana pamoja na Dodoma unawapata na unajipatia movie zako Bora kabisa ili uweze kuishi kijanja katika dunia hii ambayo inabidi uishi kijanja. Mpaka hapa mimi sina la ziada, nikutakie tu utazamaji mwema na ufuatiliaji mwema vipindi vyote ambavyo vinaendelea kupitia Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.